نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا ومصطفانا محمدا رسول الله. أشهد بأنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الله به الغمة وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فصلوات ربي وتسليمته عليه. اللهم صل على سيدنا محمد طب القلوب ودوائها وعافية الأبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وقوت الأرواح وغذائها. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد في الآخرين، وصل على سيدنا محمد في النبيين، وصل على سيدنا محمد في المرسلين، وصل على سيدنا محمد في كل وقت وحين. أما بعد، إخوة الإيمان والإسلام، أولا أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله جل جلاله، ولقد فاز المتقون. يقول الله تبارك وتعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن للمتقين مفازا. إخوة الإيمان, baada ya kumshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa naihusia nafsi yangu na kuwahusia nyinyi vipenzi wa Allah Azza wa Jalla na mtume wake katika hilo swala zima la kumwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Idha almar'u lam yalbath thiyaban min at-tuqa, ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, taqallaba uryanan walau kana kasia, hugeuka mwili wake mwanadamu kama yule akawa uchi hata kama amevaa mavazi. Wa khairu libasi almar'i ta'atu rabbi, vazi bora kwa mwanadamu ni taa ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Wala khaira fi man kana lillahi asiya, ana khairi yoyote kati yetu aliyekuwa tayari kumwasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu watukufu wa Islam, ama katika nukta ambazo kwamba tuko nazo insha Allah biidhni tabaraka wa taala, Mola akiniafikia, ama maudhui ambayo kwamba nimeyapanga kwa udhaifu wangu ili niwafikishie nyinyi ndugu zangu Waislamu na nipate faida mimi na nyinyi vile vile na ulimwengu mzima kwa jumla. Maudhui ambayo kwamba nimeipanga unwani yake inasema haluna baada Ramadhan, hali zetu sisi baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kaifa kunna fi Ramadhan, vipi sisi tulikuwa katika mwezi wa Ramadhan. Wa kaifa haluna alyawm, na vipi hali yetu leo baada ya kutoweka mwezi mtukufu wa Ramadhan. Taban tuko ndani ya mwezi wa Shawwal, ni majuzi tu tumetoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Sasa au mada Chake vile vile inasema kwamba madha, vipi hali zetu baada ya kutoweka mwezi wa Ramadhani? Ai, madha allamana Ramadhan, Ramadhani imetufundisha nini? Kwa sababu hali ambayo kwamba maisha alikuwa tukiishi katika mwezi wa Ramadhani, je, ndiyo maisha ambayo kwamba tuko nayo katika mwezi kama huu au katika miezi mingine inayokuja? Madha allamana Ramadhan, kitu gani imetufundisha mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa hakika mwezi wa Ramadhani umetufundisha mambo mengi, na yale ambayo kwamba alikuwa tukiyafanya katika mwezi wa Ramadhani, basi ilikuwa ni kozi maalum ambayo kwamba Mola ametupa ndani ya mwezi ule, ili katika miezi mengine kama hii maisha yale yale tuweze kuyatabikisha katika hii miezi mingine, au mambo ambayo kwamba alikuwa tukiyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi katika hii miezi mingine tuweze kuyafanya na kuendelea. Ramadhan kama ulama wanavyotuelezea, ukitaka kujua kwamba mja mwezi wa Ramadhani umemtengeneza kisawasawa, mtizame mja kama yule, au jitizame wewe mwenyewe, yale mambo ambayo kwamba alikuwa ukiyafanya mwezi wa Ramadhani, hata baada ya kutoweka mwezi wa Ramadhani utakuwa bado unaendelea kuyafanya mambo kama yale. Yapo mengi ambayo kwamba mja alikuwa akiyafanya ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini kipi kimemfanya baada ya Ramadhani kutoweka akawa hayafanyi mambo kama yale? Itakuja kuwa kama ile man kana yaabudu Ramadhana, yoyote ambaye kwamba alikuwa akiabudu Ramadhani, fa inna Ramadhana qad intaha, hakika Ramadhani ishatoweka, ishaenda, haitokuja tena mpaka mwakani, roho zikiwepo hai. Na tumuombe Mola Subhana atujalie atufikishe Ramadhani nyingine, amin. Kwa kweli watukufu wa Islam, Ramadhani imetufundisha mambo mengi mno. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba Ramadhani imetufundisha, allamana sabr. Ramadhani imetufundisha jambo ambalo kwamba ni zito, jambo kubwa ambalo kwamba mja atakapolikamata basi atafaulu hapa duniani na mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala. Allamana sabr, Ramadhani imetufundisha subra. Mola Subhanahu wa Ta'ala katika subra kwamba yani mwanadamu atakapoishi katika dunia kama hii, basi hapa ajue kwamba yuko katika mitihani, kwamba baada ya kufaulu katika mitihani kama hii, atakapoonjwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala, basi akafanya subra, au atakapopewa mtihani, basi atakapofanya vizuri mtihani kama ule, atakwenda kufaulu mbele ya Mola wake Subhanahu wa Ta'ala na kulipwa malipo makubwa. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema, wala nabluwannakum bishay'in minal khawfi wal ju'i wa naqsin minal amwali wal anfusi wath thamarat wabashiri sabirin. Mola alishaweka wazi akasema, wala nabluwannakum, maadamu nyinyi mko ndani ya ulimwengu kama huu, basi jiandaeni na mitihani. Wala nabluwannakum, tutawaonja, tutawapa mitihani, tutawapa mitihani. Bishaiin, mitihani itakuja kwa hali yoyote vile. Mtihani utaupata ukiwa kazini, mtihani utaupata ukiwa nyumbani, mtihani utaupata kwa hali yoyote vile. Allah atakupa mtihani. Bishaiin, akataja miongoni mwa mitihani atakowapa Mola Subhanahu wa Ta'ala waja wake, bishaiin min al-khawf, hofu ya kuogopa. Kama vile tunavyoogopa leo ulimwengu, kila mmoja yuko taabani, kila mmoja akitembea anaweka kile kidubasha ambacho kwamba kinaitwa barakoa, ni hofu. Iwe ugonjwa upo, Iwe hauko. Sasa hii yote ni mitihani. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema tawapa hofu, wala nabluwannakum bishay'in min al-khawf wal-ju'i, njaa, wa naqsin min al-amwali wal-anfus, na kupungukiwa katika mali zenu ambazo kwamba mlikuwa Mola amekujalia. Ilikuwa wewe ni mfanyabiashara, ikiwa wewe ilikuwa ni mwenye kampuni, Allah atakuonja. Sio kila siku utapanda na kupanda, leo kuna kupanda na kushuka. Allah atakupa mitihani katika biashara kama ile. Bishai'in min al-khawfi wal-ju'i wa naqsin min al-amwali wal-anfusi, kuondokewa na rafiki yako, kuondokewa na ndugu yako, kuondokewa na mama yako, kuondokewa na kipenzi wako, wal anfus. Lakini mwisho Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema wabashiri sabirin, congratulations, bishara njema ni kwa wale ambao kwamba watafanya nini? Wataikamata subra. Na wenye kuieleza subra wanasema subra ni kama kuchukua glasi ambayo kwamba ndani yake mna shubili, uinywe min ghairi taabusi, pasi na kukunja uso. Namna gani unavyofahamu shubili ilivyochungu, lakini sasa ni kana kwamba subra mtu kuikamata mja namna gani inavyokuwa ni nzito. Sasa kuikamata kwake usiwe na wasiwasi wala kuwa na kuzungumza hivi na vile, ni kama kunwa glasi ambayo kwamba ndani yake kuna shubili pasi na kukunja uso, ni kuonesha kwamba hili ni jambo ambalo kwamba ni zito. Sasa mja Mola Subhanahu wa Ta'ala au mja wa Allah Subhanahu wa Ta'ala inapaswa awe na kitu ambacho kwamba kinaitwa subra. Wa innaha lakabiratun illa ala alkhashi'in, subra ni jambo zito, lakini kwa wanaomwogopa Mola Subhanahu wa Ta'ala ndiyo inakuwa ni ngao yao waja wale wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Ramadhan imekuja tufundisha kitu ambacho kwamba ni subra, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia, inna ajaban li amri mu'min, hakika ajabu ya mtu muumini, inna amrahu kullahu lahu khair, mambo yake yote ni khairi. Mtume akasema walaisa dhaka li ahadin illa almu'min, sio kwa kila mmoja, sio kila atakayepatikana na jambo atakuwa na sifa hizo, illa almu'min, isipokuwa mu'min. Inna amrahu kullahu lahu khair, mambo yake yote ni ya khairi. In asabathu sarra'u shakara fakana khairan la, likimpata yeye la kufurahisha basi anashukuru kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, fakana khairan la. Wa in asabathu dharra'un, likimpata yeye ambalo kwamba ni la matatizo, la kumhuzunisha, la kumsononesha moyo wake, sabara, anaikamata ngao ambayo kwamba inaita subra, fakana khairan lahu, inakuwa ni khairi kwake yeye. Kwa hivyo Ramadhan, mwezi mtukufu wa Ramadhan, allamana sabr, imetufundisha sisi kuwa na subra. Sio mchezo kushinda asubuhi mpaka jioni kutokula, hali ya kuwa unacho chakula chako, unacho kinywaji chako, ukafanya subra, ukajizuia vile ambavyo kwamba Mola amekuamrisha kwa kutaka radhi zake yeye. Sio jambo la mchezo. Ukaweza kufanya unalolitaka wewe, ukajificha, ukaona kwamba huonekani, ukafanya la kufanya, lakini hukuyafanya yote hayo kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala iwakuona, ukafanya subra, ukaizuia mikono yako, ukaizuia mdomo wako, ukayazuia macho yako, ukayazuia masikio yako, ukaizuia tumbo yako, ukazuia miguu yako kwa kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ni subra ya hali ya juu, watukufu wapenzi wa Islam. Ramadhan allamana sabr, mambo ambayo kwamba imetufundisha Ramadhani miongoni mwayo ni subra, watukufu wapenzi wa Islam. Kitu chengine ambacho kwamba Ramadhani imetufundisha watukufu wa Islam, Ramadhani imetufundisha kwamba Namna gani mja kwamba hata itakapotoweka Ramadhani, ikiwa yeye ni mtu wa kufunga, hata katika miezi mingine basi aweze kufunga. Ikiwa mja alikuwa anao uwezo wa kuzifunga siku 30 au 29, basi katika miezi mingine, sio kwamba Ramadhani ndio mwezi peke yake wa kufunga. Yako masiku ambayo kwamba mja atakapoyafunga atakwenda kupata fadhila pia vile vile. Kwa hivyo ikiwa mtu aliweza kutiwa katika zoezi hili la kufunga masiku kama haya, basi anao uwezo wa kuzifunga hizi siku nyingine. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man sama ramadhana, mwenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani, thumma atba'ahu sita min Shawwal, kisha akafuatisha siku sita za Shawwal, kana kasiyami dahri, atakuwa malipo yake ni kama mtu ambaye kwamba amefunga mwaka mzima. Ramadhan, Mtume anasema man sama ramadhana imanan wa ihtisaban, mwenye kuifunga Ramadhan kwa iman, kwamba hii ni faradhi ambayo kwamba Mola ameniwekea, imanan wa ihtisaban, na kutarajia kwamba malipo yako kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, kwamba hii kama alivyosema mwenyewe Mola, as-sawmu li wa ana ajzi bi, imanan wa ihtisaban, na kutarajia kwamba kwa saumu yangu kama hii Mola atanilipa. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, atasamehewa dhambi zake. Faida za Ramadhani, mtu upatapo kusamehewa dhambi. Sasa Mtume anasema atakuwa ni kana kwamba amefunga mwaka mzima atakapofunga hizi siku sita za Shawwal. Watukufu wapenzi wa Islam, bado siku au mwezi wa Shawwal bado tuko nao, yamebaki masiku machache. Ikiwa yupo mtu ambaye kwamba anataka kufunga ama alikuwa hajafunga suna kama hizi, basi azifunge. Sio kwamba Ramadhani imetoweka kwamba hakuna kufunga tena, la, unaweza kufunga na ukazipata fadhila, kwa sababu saum ni ibada ambayo kwamba inamnyanyua mja kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala zaidi, anakuwa karibu zaidi na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wale waja wema wengi ilikuwa wakidumu sana katika kufunga. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiifunga siku ya Jumatatu na Alhamisi. Alipoulizwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa nini unafunga Jumatatu na Alhamisi? Akasema, naifunga siku ya Jumatatu kwa sababu ni siku ambayo kwamba nilizaliwa. Alipoulizwa kuhusu siku ya Alhamisi, akasema ni siku ambayo kwamba amal za waja zinarufaishwa, zinanyanyuliwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naifunga siku ya Alhamisi kama hii, basi zitakaponyanyuliwa amali za waja kama zile, ipatikane ndani yake kuna saum, ili ipate kuzamisha mizani kama ile ya amali. Angalia, zote ni sunna hizi za Jumatatu na Alhamisi, watukufu wapenzi wa Islam, sio Ramadhani peke yake. Ramadhani ilitufundisha kufunga, ina maana kwamba hata hii miezi mingine vile vile tuweze kufunga. Kuna ayyamul bidh, ziko siku nyeupe, tarehe 13, 14, 15 kama ilivyoeleza hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ziko siku au ziko siku tatu kila mwezi. Kwa hivyo ikiwa wewe ni mja wa kufunga, bado unaweza kufunga na kupata daraja mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo Ramadhani ilitufundisha kufunga. Ikiwa wewe ulikuwa ni mtu wa kuswali Ramadhani, masha Allah, tarawih kuanzia raka ya kwanza mpaka raka ya 21 unasimama na kuziswali raka zile, inakuwaje katika miezi mingine usiweze kuswali wewe, japo swala zako za faradhi tano ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuwekea kwa siku? Ikiwa ulikuwa unaweza kuswali raka 21 na kuamka usiku tahajjud, hauwezi kushindwa kuswali hizi siku nyingine. Sasa Ramadhani ilitufundisha na kuswali zoezi kama hili ambalo kwamba lilikuwa likipita ndani ya mwezi wa Ramadhani, basi ni mafundisho kwamba utakapotoweka Ramadhani, mambo kama haya bado mja kama yule aweze kuendelea kuyafanya. Sasa inakuwaje kama mja hata swala tano zinamkosa, Inna salata kanat ala almu'minina kitaban mawquta. Swala kama hii ambayo kwamba amekewa faradhi kwa wakati, inakuwaje mja kama huyu anakosa kuswali swala kama hii? Ziko kablia, ziko baadia, kuna salatu duha, ziko suna nyingi ambazo kwamba mja atapatapo kujikurubisha mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoenda al-Isra wal Mi'raj, miongoni mwa mambo ambayo kwamba alikwenda kuyaona Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema alifika katika sehemu peponi, anasikia nyayo zinamtangulia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anamuuliza Jibril alayhi salam, ni nani huyo? Kwamba yeye ndo bwana wa viumbe, yeye ndo bwana wa mabwana, inakuwaje nani anamtangulia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Ni amali gani amefanya mja kama huyo, ni yupi? Mtume anamwambia ni Bilal bin Rabah, ni sahaba wako Bilal. Mtume anashangaa, Bilal yuko duniani, nyayo zake zinakanyaga peponi. Aliporudi bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamuuliza Bilal, Bilal, amali gani umeifanya wewe ambayo kwamba imekunyanyua daraja kiasi hicho? Bilal, nimezisikia nyayo zako peponi, unanitangulia wewe. Bilal anamwambia bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mimi hakuna kitu kikubwa ambacho kwamba nakifanya mimi, ila kitu ambacho kwamba nakifanya mimi nimejiwekea, msikilize Bilal radhiyallahu anhu, mimi nimejiwekea kila nikitia udhu mimi, kila nikifanya tahara, nikitawadha, mimi naswali raka mbili tahiyatul wudu, raka mbili. Mtume anamwambia hizo ndo zimekunyanyua daraja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye hakumwona Mtume, alizifanya mwenyewe Bilal, lakini Mtume akamwambia, ikawa mpaka leo mpaka kesho tunaswali tahiyatul wudu, sunnatul wudu, tuna swali raka mbili baada ya udhu, imewekwa hiyo katika sunna. Ameyafanya Bilali haya, Mola amemnyanyua daraja Bilal radhiyallahu anhu. Kwa hiyo ikiwa wewe ni kuwa ni mtu wa sunna, basi endelea kufanya sunna na utapanda daraja mbele ya Mola wako subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe ilikuwa ni mtu wa kuswali, basi swala vile vile, endelea kuswali na utakwenda kuyapata malipo ya Mola wako subhanahu wa ta'ala. Ikiwa wewe katika mwezi wa Ramadhani hata ile tende ambayo kwamba japo umepewa tembe tatu, lakini uko tayari, unajua fadhila za yule ambaye kwamba unamfuturisha, fadhila za yule ambaye kwamba anasaumu, anamfuturisha ambaye kwamba amefunga, basi ni anapata malipo ya ile saumu yake. Sasa kama wewe ulikuwa unaweza kuishare tende kama ile kwa ndugu yako katika mwezi wa Ramadhani, basi zipo sadaka ambazo kwamba bado watu wanazihitajia. Kama wewe ulikuwa ni mtu wa kutoa katika mwezi wa Ramadhani, bado wako watu wanakuhitajia. Usichoke. Ramadhani ilikufundisha, ilikulainisha moyo wako, ukawa unaweza kusaidia, ukatoa zaka, ukafanya sadaka. Basi wapo watu wale wale wanahitajia sadaka zako na zaka zako. Ikiwa wewe ulijifundisha namna ya kutoa ndani ya mwezi wa Ramadhani, hata katika miezi kama hii, endelea kufanya jambo kama hilo. Mola Subhanahu wa Ta'ala anasema, wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu 'inda Allah huwa khairan wa a'zama ajra. Chochote unachokifanya, wama tuqaddimu li anfusikum, mnachokitanguliza kwa nafsi zenu kwa Mola wenu Subhanahu wa Ta'ala, tajiduhu 'inda Allah, utakwenda kukipata. Sadaka yako unayoifanya kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala haitoweki kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, haiendi patupu. Tajiduhu inda Allah, utakwenda kuipata sadaka kama ile au zaka kama ile unayoifanya au msaada kama ule unawasaidia watu, tajiduhu inda Allah, mtakwenda kuupata mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa khairan wa a'zama ajra, utakwenda kupata bora ya zaidi ya kile ulichokitoa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Na kama ni kutoa, Mola Subhana anasema wa anfiqu, imekuja amri kama wewe Mwenyezi Mungu amekujalia cha kutoa. Wal kalimatu tayyibatin sadaqa, maneno mazuri kuzungumza na mwenzako ni sadaqa. Kuondosha udhia katika njia au katika barabara ukaona mwiba kama ule ni sadaqa. Mtume anasema kullu sulami minan nasi alayhi sadaqa, kila kiungo ambacho kwamba mwanadamu yuko nacho anaweza kukifanyia sadaqa. Kila yaumi tatluu fihi shams, kila siku jua linapochomoza. Madamu Allah amekurudishia uhai ukaisoma dua alhamdulillahi alladhi ahyani ba'da ma amatani wa ilayhi nushur, Allah amekujalia tena maisha mengine ukawa unapumua vizuri, basi tayari usichelewe, endelea kuifanya sadaqa, hata kama si ya pesa, hata maneno yako mazuri ni sadaka, utakwenda kuipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fikra yako utakayosaidia katika kheri utakwenda kuipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Nguvu zako za mikono utakapozitumia katika kusaidia wenzako utakwenda kuipata mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yule mmoja anasema la tamna'anna yadul ma'rufi an ahadi ma dumta muqtadiran fas'adu ta'arat. La tamna'anna yadul ma'ruf, usizuie wewe, usizuie mkono wa kufanya mema. Fasaadu ta'arat, saidia mara kwa mara. Kuna watu wanahitajia msaada wako, kuna watu wanapata shida, fanya kwa ajili ya Mola wako. Fasaadu ta'arat, saidia mara kwa mara. Qad mata qaumun wama matat makarimuhum, kuna watu wamekufa, wama matat makarimuhum, yale mema yao hayajakufa. Kuna watu walikufa miaka mingi iliyopita, lakini leo wanatajika kwa ajili ya mambo mema ambayo kwamba walikuwa wakiyafanya katika mujtama. Qad mata qaumun, kuna watu wamekufa, wama matat makarimuhum, mema yao hayajapotea. Waasha qaumun, kuna watu wameishi, tunao katika ulimwengu kama huu. Waasha qaumun wahum baina nnasi amwat, kuna watu tunaishi tu lakini katika mujtamaa hatunufaishi isipokuwa tunadhuru sisi. Tunapoingia katika sehemu, kila mmoja anakuwa ni mwenye kushika mfuko wake, fulani kaingia, baada ya kuwa kwa watu wa manufaa inakuwa tuna madhara. Qad mata qaumun wa matat makarimuhum. Tusiwe katika kundi la pili, tuwe katika watu wa kundi la kwanza ambao kwamba tutakuwa tumekufa lakini tunatajwa, kwani maisha baada ya kufa ndo umri wako wa pili huo, kama anavyosema Ahmad Shauq Beik, fadhikru lilinsani umru thani, fadhikru lilinsani baada mauti, kule kutajwa mja baada ya kufa kwake kwa mambo mazuri, umru thani, ndo umri wake, ndo maisha yake ya pili ya baruka. Kwa hivyo sisi ikiwa katika mwezi wa Ramadhani ilikuwa tukisaidia, basi katika miezi mingine bado wako watu wanahitaji misaada yetu, watukufu wapenzi wa Islamu. Kwa hivyo hakadha allamana Ramadhan, hivi ndivyo ilivyotufundisha Ramadhani. Ikiwa wewe ni mtu wa kufunga, endelea kufunga. Ikiwa wewe ni mtu wa kuswali, endelea kuswali. Ikiwa wewe ni mtu wa kutoa sadaka, endelea kutoa sadaka, na Allah subhanahu wa ta'ala anaiona jambo lako lile ambalo kwamba unalifanya na ataenda kwenda kukulipa Mola subhanahu wa ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wallahu.